Na karibu uandamane nami kwenye safari hii tutakayoenda kuwakumbuka wasanii 10 wa Bongo Fleva waliofariki ghafla kwa ajali au ugonjwa na kuumiza watu wengi sana waliokuwa familia zao au mashabiki wao. Nafasi ya 10 ni msanii YP. Mnamo Oktoba tarehe 21 mwaka 2014, msanii wa kizazi kipya YP alifariki dunia baada ya kusumbuliwa na tatizo la kifua ambalo alikuwa nalo kwa muda mrefu. Msanii huyo alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakiunda kundi la wanaume TMK Family, huku akipenda kufanya kazi na mwenzake aliyeitwa Waidash. Nafasi ya 9 ni msanii Mezb. Moses Frank Mshangama, maarufu kwa jina la Mezb, alifariki dunia mnamo Februari 20 mwaka 2015 akiwa mjini Dodoma. Msanii huyo wa muziki wa kizazi kipya kutoka kundi la Chamber Squad, pengo lake litakumbukwa hadi milele. Nafasi ya 8 ni msanii Geez Mabovu. Geez Mabovu alikuwa msanii maarufu wa Bongo Hip Hop. Alifariki dunia mnamo Novemba mwaka 2014 nyumbani kwao Iringa alikokwenda wiki mbili kabla ya kifo chake. Nafasi ya 7 ni msanii Albert Mangwair. Mei 28 mwaka 2013, msanii maarufu wa hip hop nchini Tanzania Albert Mangwair alifariki dunia nchini Afrika Kusini katika hospitali ya St Helen Joseph ya jijini Johannesburg. Ni wazi kwa Mangwair ataendelea kukumbukwa kutokana na kazi zake nyingi kali alizoachia, na hivyo ameacha alama kubwa katika mziki wa Bongo Fleva. Nafasi ya 6 ni msanii Langa. Juni 13 mwaka 2013, msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Langa Mengisen Kileo alifariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Langa ni kati ya wasanii ambao walileta chachu kwenye mziki wa rap Bongo. Mkali huyu aliibuka kwenye mashindano ya Coca-Cola Popstar mwaka 2003 na baadaye waliunda kundi lililowajumuisha yeye, Witness na Sha, na kundi hilo lilifahamika kama Wakilisha. Nafasi ya 5 ni msanii Mr. Ebo. Disemba 2 mwaka 2011, msanii wa muziki wa kizazi kipya Abeli Motika maarufu kama Mr. Ebo alifariki dunia. Mr. Ebo aliibuka vyema na staili yake ya kuimba kama Masai na kuweza kukonga nyoyo za watu wengi. Kupitia staili yake hiyo aliweza kuimba vitu ambavyo vilikuwa vikiwachekesha watu kupitia mziki wake. Hivyo amekuwa na mchango mkubwa sana katika muziki wa Bongo Fleva. Nafasi ya 4 ni msanii Johnmjema. Februari 12 mwaka 2008, msanii Johnmjema au Bomba la Mvua alifariki dunia baada ya kujichoma kisu mwenyewe sehemu ya shingo. Nafasi ya 3 ni msanii Fadaneli. Machi 29 mwaka 2006, Fadaneli alifariki dunia kwa kuchomwa kisu jijini Arusha ambapo alikuwa anakwenda kuamua ugomvi wa watu wawili ambao walikuwa wakigombana. Fadaneli ni mmoja wa wasanii walioanza rap mapema zaidi huko jijini Arusha mwaka 1992 akiwa na umri mdogo kabisa na kuhamasisha vijana wengi kuingia katika muziki wa rap. Hivyo mchango wake katika muziki wa Bongo Fleva ni mkubwa mno. Nafasi ya pili ni msanii Steve 2K. Steve 2K alitamba na kundi la Mambo Poa. Msanii huyu aliuawa kwa kuchomwa kisu na producer Castle mwaka 2004, na chanzo cha kuchomwa kisu kilielezwa ni kutofautiana na mtayarishaji huyo. Halafu nafasi ya kwanza ni msanii Mtoto wa Dandu. Agosti 27 mwaka 2002, Cool James almaarufu kama Mtoto wa Dandu alifariki dunia kwa ajali ya gari. Licha ya kufanya mapinduzi makubwa ya mziki wa Bongo Fleva, lakini pia msanii huyo ndiye muasisi mkubwa wa tuzo za Kilimanjaro Awards ambazo awali zilikuwa zikifahamika kama Tanzania Music Awards. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.